Moja ambayo bado inaleta hisia mseto sana kwenye mtandao na pia kwenye line ya SMS. Nilikuwa nimeuliza kuhusiana na zile ama tukio ambayo ilitokea pale kitambo kidogo ambayo yani kasababisha ukapigwa viboko, ukacharazwa viboko, ukanyakwa makofi. Nakumbuka viboko vya kitambo ilikuwa ni viboko ambavyo vimeenda shule. Ukichapwa unachapwa mpaka unaamini kweli umechapwa. Unachapwa na mamako mpaka unaita mama ambaye anakuchapa yani, lakini tunasema kuwa ilitusaidia sana but ni visa ambavyo hatuwezi sahau kabisa na hatutaki irudi tena nyuma. Kwa hivyo nilikuwa nimeuliza kisa ambacho yani kilitokea kitambo, kisa ambacho kilifanya ukacharazwa viboko kabisa na huwezi sahau mpaka sasa hivi. Kuna watu wamesimulia visa kadha wa kadha hapa, kuna wengine wanasema hawatasahau sana, kuna wengine wanakataa kusimulia. Niambie kisa gani ambacho kilitokea pale kitambo, ni tukio gani ambacho ulifanya alafu ikafanya ukapigwa viboko sana mpaka haungependa kusahau mpaka sasa hivi? Ni mambo tu ya kiutoto pale. Mi nakumbuka kisa kimoja ambacho kili happen pale high school, not high school, primary school. Kisa ambacho yani kilisababishwa tukacharazwa viboko vibaya tena sana eh. Ni kisa ambacho yani kilifanya tukapigwa viboko tena mbaya mbaya tena sana. Nakumbuka pale ofisini yani, unajua wakati ambapo mko pale wakati wa games time mnacheza cheza pale, inafika time unashikwa na ubao kidogo, na unajua wakati ambapo ni games time pale unapata walimu wanatoka pale staff ofisini wanakwenda kupunga unyunyu pale kwa kivuli. Kuna mti wa maembe ulikuwa pale, wanaenda wanakaa pale wana relax. Kwa hivyo wakati ambapo wao wameondoka, sisi tulikuwa tunajaribu yani kupima pima hivi dira tuone kama watatoka waondoke na wasituone, ndiposa tuingie pale ofisini, kwa sababu ilikuwa ni wakati wa lunch time hivyo wamesha kula, not lunch time, wa games time hivyo. Wanajua walimu wanapenda kula wakati wote ule, wakati wako free hivi, wanaenda pale ofisini, wameletewa chai pale ya saa 10. Kwa hivyo wakati ambapo walimu wameondoka kidogo hivi, si tukaingia tukajitoza pale ofisini, tukaanza kuvamia vile vyakula ambavyo vilikuwa vimebaki pale. Unapata walimu wamekula, wamepiga machubuo kadhaa hivi ya chai, wakabakisha kidogo pale kwa thermos flask ya wakabakisha pale mkate. Kuna mwalimu alikuwa anapenda kula sana, akasema hii mkate wache kae hapa, niende nipunge unyunyu kidogo, nitakuja kumalizia. Kwa hivyo sisi tukafika pale tukapiga mambo zetu, tukapiga mambo zetu. Wakati tunachomoka hivi bana, kikaumana yani kumbe depa anatokea upande wa ofisini mwake kule akatushika red-handed bwana, red-handed yeah? Na kuna wengine walikuwa wamebeba kwa mkono mikate hivi, so mwingine ameweka kwa sweta pale, alafu mwingine pia, unajua kuna watu ambao wakikula lazima kuna ile tu chembe chembe ya chakula itamuuza tu, itabaki pale kwa mdomo. Kwa hivyo hatungeepa hiyo mtego, tukashikwa tukamiminwa viboko hatari sana, ilikuwa ni noma sana. Tulilia tukaitana, lakini hakuna yule ambaye aliweza kutokeza kuja kutusaidia. Wenyewe wanasema kuwa there's no one who lipo ama sijui tutasema namna gani for our defense. Ilikuwa ni hatari tena sana. Kama kuna kisa ambacho kilitokea ambacho ungependa kusahau na kama unaunga mkono viboko sasa hivi, hebu niambie tu, je, viboko sasa hivi ina umuhimu sana ama itupiliwe tu mbali kama tunavyosema katika generation hii ya kuwa viboko haina umuhimu, si kama kitambo? Hebu niambie maoni yako kupitia nambari ya SMS 01145 06611 01145 06611. Time inatupa kisogo, karibu tunaufunga dimba, lakini kabla ya hiyo